Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Rasmi bunge la 11. Spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kulihutubia na kulivunja bunge la 11 jijini Dodoma siku ya leo. Bunge hilo lilifunguliwa na Rais Magufuli Novemba 20, 2015 baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akifungua bunge hilo, Rais Magufuli aliainisha vipaumbele kadhaa vya serikali yake ikiwemo kupambana na rushwa, kukusanya kodi, kupunguza urasimu katika kutoa huduma serikalini, kuboresha huduma za afya, elimu, miundombinu ya barabara, madaraja na reli na kufufua shirika la ndege ATCL. Vilevile Rais Magufuli katika ufunguzi wa bunge hilo Novemba 20, 2015 alisema kuwa atashughulikia migogoro ya ardhi ikiwemo ya wakulima na wafugaji, kupambana na dawa za kulevya, kuinua sekta ya madini, mifugo, kilimo na uvuvi, kuwezesha ujenzi wa viwanda na kupambana na ujangili. Mheshimiwa Rais siku ya leo atakuwa na uwanja mpana kabisa wa kuzungumzia mafanikio yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya tano, kwani mengi yaliyoahidiwa yametekelezwa, ambapo azma ya serikali ya kufikia uchumi wa kati unaotegemea viwanda ifikapo 2025 itafanikiwa. Serikali ya awamu ya tano imefufua ATCL kwa kununua ndege 11 ambapo ndege 8 zimeshaanza kazi ndani na nje ya nchi. Elimu imeboreshwa kwa kujenga na kukarabati shule na vyuo mbalimbali, kujenga zaidi ya vituo 360 vya afya, ujenzi wa hospitali 70 za wilaya, kuongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 270 na kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kodi toka shilingi bilioni 800 kwa mwezi hadi wastani wa shilingi trilioni 1.5 kwa mwezi na kuongeza kwa upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo ya mjini na vijijini. Hayo ndio yalikuwa machache sana kuhusiana na ufunguzi ambao ulifanyika Novemba 20, msikilizaji, 2015 baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kuapishwa na alitoa hotuba yake. Na siku ya leo pia, msikilizaji, atafanya hivyo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, na baada ya kutoa hotuba yake atalivunja rasmi bunge hilo la 11 jijini Dodoma siku ya leo na kuweza kupisha uchaguzi mkuu. Tunakwenda kulipa bili. Nikirejea hapa nitakuja kukumbusha msikilizaji, tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na baada ya bunge kuvunjwa. Sasa wabunge huwa wanakuwa mawaziri wanakuwa na kazi gani? Sababu tunafahamu kwamba mawaziri mara zote wanakuwa wanatokana na ubunge. Sasa tulizungumza hapa, nitakukumbusha pia leo, lakini wakati huu niseme asante kwa QFL Magodoro Dodoma ambao tuko nao hapa katika wasaa wa pili wa Good Morning Tanzania. QFL Magodoro Dodoma ndio moja kati ya magodoro bora ambao unapaswa kulalia. Unaamka asubuhi ukiwa na afya njema, ukiwa na mwenye nguvu. Usisahau pia kwa usingizi mzuri kabisa na kuota ndoto njema, basi QFL Godoro Dodoma peke yake linakuwa ni suluhu la usingizi wako. Ukienda kununua godoro usiseme tu godoro, sema QFL Godoro Dodoma uweze kupata kilicho bora na kwa ajili ya afya yako.
Sasa waswa raia tujalala usiku mzima, wanatuletea makelele kibwena, makelele sasi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.